Hamjambo, ningependa kuwatumia salamu na ujumbe mfupi, ikiwepo leo ni tarehe 8 mwezi wa 12 ama mwezi wa Disemba mwaka wa 2025, mwaka wetu wa Jubilei ya Matumaini. Leo ni siku ya maana sana, ama tuseme siku spesheli ama siku ya kipekee, kwa kuwa Mama Kanisa ametupatia sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na kabla niendelee na ujumbe wangu, ningependa kusema na ninapenda kusisitiza mara kwa mara kwamba mimi kama mama wa katekesi sijioni kama mimi ni kasisi ama mwanatheolojia. La, mimi ni Mkristo Mkatoliki kama wewe ambaye amebatizwa na anapenda kujadiliana ama kuishiriki imani yake Katoliki. Kwa hiyo leo turudi katika ujumbe huu mfupi wa sherehe ya leo. Pengine jambo la kwanza la kusema ni kwamba ni vizuri kukumbuka sheria za kanisa, na ile ya kwanza inatuambia hudhuria misa Dominika na siku zingine zilizoamriwa. Na leo tarehe 8 mwezi wa Disemba tunapoadhimisha Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ni mojawapo wa siku hizo ambazo zimewekwa. Tumeamrishwa twende kuhudhuria misa takatifu. Na hatuendi kuhudhuria misa takatifu tukisema kwamba ni lazima, ni sheria, la. Tunaenda tukiwa na ile furaha kwamba leo ni siku ambapo tutapata neema za kipekee, tutapata baraka zaidi kwa kuwa tumejifikisha hapo kanisani kujumuika na wengine, kusikiza neno la Mungu na kumpokea Kristu katika Ekaristi mbali na Jumapili. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kama haujaweza bado kufika misa na una ule muda ama fursa ya kwenda misa, ningekuhimiza ufike misa na uihudhurie sikukuu hii ya kipekee pamoja na wengine. Ikiwa pale ambapo unaishi wakati wa misa umepita, pengine unaweza ingia mtandaoni ukiweza na uhudhurie misa ambayo inaendelea kwa sasa, ama ile tunayoita live mass. Hivyo kwamba ujumuike na wale ambao wamo kanisani wakihudhuria misa wakati huu, na utapata misa ni nyingi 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 sana ulimwenguni kote. Alafu jambo lingine nimeona ni pengine niseme leo kwamba kanisani tuna mafundisho, sio mengi, lakini tuna mafundisho ambayo tunaambiwa ni mafundisho rasmi ya kanisa. Wakati mwingine tunayaita dogma, kwamba hili ni jambo ambalo wewe na mimi kama Mkristo Mkatoliki tunafaa kuamini, na hili ndilo sikukuu ya leo ni mojawapo ya sherehe hizo. Alafu ukitaka kuuliza inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu Mungu alipomtuma malaika Gabrieli kumpasha Bikira Maria ule ujumbe kwamba Kristu atazaliwa na Mungu mwenyewe ataishi miongoni mwetu, malaika alimsalimu ama alimwamkia Bikira Maria kwa maneno haya: Salamu Maria, umejaa neema. Kujaa neema kunamaanisha kwamba hana ule unyonge ama ile dhambi ya asili ambayo wanadamu tunazaliwa nayo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika ubatizo tunaondolewa hiyo dhambi ya asili. Lakini hatusherekei mambo ya dhambi leo, dhambi ya asili, la, tunasherekea kwamba mama yetu ambayo mwanzoni alikuwa kiumbe kama sisi aliondolewa hiyo dhambi ya asili ili Mungu mwenyewe, Kristu mwenyewe aweze kuwekwa katika mwili wa Bikira Maria. Kwa hiyo leo tuwe na tumaini sana, tuwe na upendo, tuzingatie upendo wa Mungu na tuwe na imani, tuamini kwamba Mungu anatupa baraka nyingi sana na anatupenda kiwango kwamba ametupa mama, ametupa Kristu ambaye ni mkombozi wetu. Kwa hiyo tumkimbilie Mama Maria, tumuombe atuombee kwa Kristu neema zozote ambazo tunahitaji sisi wenyewe, mioyo yetu, roho zetu, na pia kuwaombea wengine ambao wanategemea sala zetu. Kwa hiyo mambo matatu hapo kama kawaida: imani, tumaini na upendo.
Kwa hiyo kwa leo nawatakia mema mengi mahali popote ambapo unausikiza ujumbe wangu, nakutakia mema mengi. Kwa heri.